Minyoo hatari inayosababisha binadamu kuwa zombi. Picha yetu inaanza ikituonyesha kapu wawili, Lendi pamoja na Emily, ambao leo wana safari ya kwenda bichi. Bichi hii ni mali ama ni kiwanja ambacho nyumba hii iliachwa na wazazi wake Lendi. Kwa hiyo leo wakaamua waje watembee wapendanao hao wawili, ili mradi kufurahia mapenzi yao, ili mradi kuweka sawa akili zao. Kwa hiyo walipofika ndani ya nyumba hiyo wakaona bora wapashe kipolo kwanza. Na Emily aliamka na kwenda kuoga, lakini ghafla alipotoka nje alimkuta mtu amekaa ndani ya ukumbi, na alikuja kumwamsha Lendi, bwana, kuna mtu ambaye sijamuelewa, huyu mtu je ni nani? Walipotoka ni kweli walimkuta huyo mtu, wakamwambia inakuwaje, ana ambaye anaitwa Jeni, umeingia ndani ya nyumba? Akaambia hapana, humu nimeletwa na mume wangu, na hakika mume wangu hii nyumba ni ya rafiki yake na yeye. Kwa hiyo waliongea na mwisho wa siku wakaanza kufahamiana, na mume wa huyo mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Michi aliingia ndani, na mwisho wa siku walipofahamishana wakajuana. Akamwambia, oh, wewe kumbe ndio yule rafiki wa baba, na wewe na maana ni mtoto wake na huyo mzee. Walifahamiana na mwisho wa siku wakaalikana chakula cha usiku.
Things have been strained between us lately.
Usiku ulipowadia wakakaa katika meza moja na wakafurahia chakula cha usiku pamoja na wakazidi kujuana.
Did it as a bit of a challenge to myself. I really has more to do with life on this planet.
Not with someone so smart.
Na walipojuana, jamaa akawaambia, nimeleta madawa ambayo ni mazuri kwa ajili ya feva, yani inamaanisha kama kitu ambacho ni bangi, ili mradi wavute, na wakakubaliana kwa pamoja.
Life on other planets, it helps us with our computational
Emily na mwenzake baada ya kumaliza kula shisha, na kila mtu stimu zimejaa kichwani kwake, na kila mtu anajisikia kama mawenge mawenge, yani kitu alichokipata sio kitu cha kawaida, ilikuwa ni kitu cha Arusha. Kila mtu kikampa ile favor ambayo yeye mwenyewe kwa nafsi yake na maelezo yake ambayo aliitaka. Basi mwisho siku wakashauriana na wakaona bora watoke nje kidogo, walau wakapunge hata upepo kidogo, walau wakapate hali ya hewa nje kutokana na vile vitu ambavyo wamekula na kuendelea kuvuta bange yao nje. Walitoka waliona hali ya hewa ambayo imetulia, hali ya hewa ambayo iko sawa kwao, na wakasema hatujawahi kuona usiku kama huu. Yaani flavor ziliwachukua mpaka Jeni akaanza kulosoka. Macha akamwambia Jeni, naomba tafadhali ukapumzike na sisi hapa tutaendelea kupiga stori. Hawa wakaendelea kupiga stori, Machi na nani wakaagana, wakabakia Lendi pamoja na Emily pamoja na Machi nje wakiendelea kupiga stori. Lakini punde kidogo baada ya stimu na kuendelea kuvuta bangi yao, na hao wakaona bora wakapumzike ndani. Hapa leo Machi anamtafuta Jeni na sasa hivi hamuoni. Kwa hiyo Landi alimuelekeza. Landi aliambiwa Jeni ametoka nje kidogo kwenda kula hewa. Machi akashangaa sana kwa hali ya mkewe aliyomuona kipindi feeling zilivyomjaa. Alimwambia atakuwa bange leo ama pombe imemlewesha vibaya, na ikabidi atoke nje aendelee kumwangalia. Lakini kipindi hiko ambacho anamwangalia Jeni, Jeni huku alikutana na ukungu wa ajabu, ukungu ambao hajaujua umetokea wapi.
I've seen sunspots.
Wote bado wakiwa na mawenge mawenge, lakini ukungu ule na moshi ule uliendelea kusambaa, hii hali ya kwamba hawajui moshi huu na ukungu kwa nini na hali ya hewa kwa nini imekuwa hivi. Kumbe wasilolijua ni balaa zito ambalo limetokea. Na asubuhi yake palipokucha na mambo yakakaa sawa, na hawa wawili wakaamka na wakaanza kumtafuta Jani. Jani walimtafuta wakamkuta amekaa kwenye meza hapa, lakini hali yake inavyoonekana Jani kama haiko sawa. Hata sura yake na ngozi ilianza kubadilika, yani ngozi ilianza kusinyaa. Wakaanza kujiuliza hizi ni kweli ni bange za jana ambazo zimempa uchovu, na wakataka kujua anaendeleaje na kama hali yake ni mbaya zaidi ikibidi wampeleke hospitali. Machi nani Brandi alimuuliza Machi yuko wapi? Wakaanza kumtafuta Machi ili mradi wao waweze kumpeleka Jeni Hospitali, lakini walitoka na kumtafuta nani Machi na hawakumuona. Walimwangalia ufukweni mwa bichi na wakaona bora na wao wapumzike chini ili mradi wakae na wale upepo. Lakini kipindi wamekaa na balizi tumbo la Brandi kuna vitu vikaanza kulialia na kuunguma, jamaa akaona bora akakate gogo. Brandi anaondoka tu na Matt anaingia. Matt alipokuja hapa akamwambia bibie, basi ngoja na mimi kwanza nikaoge ili mradi tujue tunafanyaje. Jambo la ajabu, Mr. Matt alipoingia ndani ya maji aliendelea kuingia na kuingia na kuingia na mwisho wa siku akapotea kabisa, kitu ambacho kilimfanya dada Emily aogope na kuwa na wasiwasi. Lakini alivyokuwa anamfuata alikuta minyoo ama vitu ambavyo havijulikani kama ni mnyama ama ni nini, lakini vitu vile vikawa vinaingia mguuni kwa kasi na spidi ya hatari. Akaona bora achechemee mdogo mdogo ili mradi aende kumwangalia Brandi nyumbani. Alifika mpaka nyumbani na akaanza kujipambania namna gani anaweza akajiokoa, namna gani anaweza akamtoa huyu nyungunyungu ama huyu funza aliyeingia ndani ya mguu wake. Alipambana kadri awezavyo na mwisho wa siku alimchomoa akiwa na maumivu makali, na alipochukua bandeji na kufunga jeraha lake ili mradi awe safi na salama na kila kitu kikakaa sawa. Lakini upande wa Brandi hali ilizidi kuwa mbaya, yani kukata gogo mwisho wa siku kumezidi kutapika. Hapa anatokea dada Jeni, na yeye Jeni alikuwa tayari ameshabadilika na kuwa kiumbe wa hatari sana, kitu ambacho kiliwafanya wakate tamaa kubaki ndani ya nyumba hii na wakaondoka na kufunga huo mlango katu katu, ili mradi Jeni asitoke nje kwenda kuambukiza watu wengine. Emily alipambana namna gani anaweza akajinusuru ili mradi kunusuru maisha mpenzi wake, kunusuru maisha yake, lakini kila wakati ulipozidi kusonga na hali ya Brandi ilizidi kuwa mbaya. Alipambana na moshi mzito ukiendelea kuvuma, akipambana kunusuru maisha yao ama kunusuru maisha ya kipenzi chake ili mradi wao wote wawe salama. Hapa walikuta gari ya mapolisi, waliingia katika gari ile ili mradi wapige namba 911 ili mradi ikiwezekana waje wapewe msaada, ikiwezekana wasaidiwe. Askari polisi huyo alitoa maelekezo na kumwambia, hakika kama uko ndani ya gari tafadhali usitoke, na lau kama utatoka hiyo hewa ya nje itakudhuru, ama pata oxygen ili mradi maisha yako yaendelee kukaa sawa. Basi baada ya kusikia maneno yale, akamchukua Brandi akamtia ndani ya nyumba, naye akaingia ndani ya nyumba hiyo hiyo ili mradi kuangalia alau kama wanaweza kupata oxygen. Hali ya Brandi inazidi kuwa mbaya, kila muda unapozidi kwenda hali na mwili unazidi kudhoofika. Akaona bora afungue maji kidogo ili mradi ampe, lakini maji yale vile vile yakawa anatoka uchafu, yani hakuwa maji salama. Anajikuta Emily kila alichotaka kufanya ni emergency. Network, mitandao yote imepotea, televisheni zote hazionyeshi, wala simu nazo hazishiki. Akajikuta yupo katika dimbwi zito la kupambania maisha ya mpenzi wake, dimbwi ambalo la kupambania maisha yake. Emily yeye ni mtoto wa kike. Lau kama angeumwa Emily na Brandi angepata shida hizi, kwa sababu mwanaume angestahiki, lakini mwanamke huyu anapambana, ingalikuwa yeye bado mguu wake na unamuuma, lakini anaokoa maisha ya mumewe na anaokoa maisha yake. Alishuka mpaka chini ya basement na akakuta mitungi ya gesi miwili na akataka kupanda nayo mitungi ile yote miwili, lakini hali ya Brandi ilizidi kuwa hali tete na Brandi akaanza kubadilika taratibu na kuwa kiumbe cha ajabu. Emily chini huku ya basement hana moja wala hana mbili, anajikuta anapanda na huku chini alimkuta mwanadamu ambaye tayari ashabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Alikuja na mitungi ile ya gesi miwili ili ikiwezekana waondoke na mpenzi wake na wavute hewa safi ya oxygen, lakini alipomwangalia Brandi, Brandi povu, Brandi ameshabadilika. Ikabidi amzuru Brandi kwa kumpiga na mtungi wa gesi ili mradi kunusuru maisha yake. Roho inamuuma.
Nafsi inachoma, mapenzi kashayakosa, kipenzi chake kimebadilika na kuwa kiumbe cha hatari. Alijikokota msobe msobe huku akiwa na oksijeni anaifyonza taratibu ndani ya kinywa chake na kuwasha gari hile ili mradi ajinusuru yeye kama yeye. Shida ilianza ni uoga, cha pili kiza ni kingi na moshi unatoka mwingi. Anajikuta anapata ajali bila kutegemea, anajikuta amehatarisha maisha yake. Alipotaka kuchukua mtungi wa gesi, anajikuta mtungi wa gesi ule hauchomoki, yani si mwepesi tena. Emily alipoteza fahamu na mwisho wa siku alijitahidi tena na tena alipopata nafasi, lakini alishindwa kutoa ule mtungi wa oxygen na akakubali matokeo na kuanza kutembea kwa mguu. Lakini hali ya hewa ilishabadilika na sumu nyingi ilishatambaa. Emily panapokucha asubuhi yake dunia yote imepoa, na hapa Emily yupo ufukweni, hali yake naye ikiwa mbaya na ashaanza kubadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Ina maana hakuna yoyote ambaye amesurvive na vairasi ama ile minyoo ipo ya kutosha. Emily mwisho wake na yeye alibadilika na kuwa kama alivyokuwa Brandi. Kwama ni mara yako ya kwanza kujiunga na Tamu TV, usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe. Ni hapa hapa Tamu TV pekee, kisiwa cha burudani. Chao.